Katika safari za maisha, safari ya kuwa single mom ni safari ambayo ina changamoto nyingi sana, lakini pia ni safari inayotuwezesha kukua na kujifunza vitu vingi sana. Katika video yangu ya leo tutazungumzia safari nzima ya kuwa single mom. Single motherhood inaweza ikakujia wewe kwa namna tofauti tofauti sana. I'm a single mom, lakini sijawahi kukaa nikatarajia kwamba nitakuja kuwa single mom hata siku moja. Nilikuwa na maisha yangu na nilikuwa na mipango yangu mengi sana. Najua nitakuja kuwa na familia yangu and this and that. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa, lakini single motherhood inaweza ikakujia kwa namna ambayo hujategemea. Unaweza ukawa uliolewa vizuri na ukawa na familia yako na mume wako, baadaye mume akafariki, kwa hiyo ukabaki unalea watoto. Au unaweza ukawa uliolewa lakini marriage haija work out, mkaachana, kwa hiyo ukabaki unalea watoto wako. Au ulizalishwa tu, kwa hiyo ukabaki unalea mtoto au watoto peke yako. Kwa hiyo na jamii inakuwa na mtazamo tofauti tofauti kuhusiana na single motherhood. Wanachukulia kila mtu kwa namna anavyofikiria yeye, lakini hiyo yote isikukatishe tamaa, hiyo yote isikuvunje moyo. Kuwa single mama haimaanishi kwamba ndio mwisho wa maisha, haimaanishi kwamba ndio uanze kulialia, uanze kuombaomba, uanze kulia shida. Hapana. Kuwa single mama ni safari tu ambayo inatokea, kwa hiyo ni lazima maisha mengine yaendelee. Lakini put in your mind kwamba kuwa single mama sio fahari, sio kwamba kitu cha kujifaharisha. Kwa maana single mother wengi inaonekana amekuwa single mother na mtoto wake atakuja kuwa hivyo hivyo, lakini hapana. Wewe kama single mom, mlee mtoto wako vizuri, mwambie kuwa single mom sivyo tulivyoumbiwa. Lazima ukipata mwenza uolewe, uwe na familia yako. Ikikutokea bahati mbaya sawa, lakini isiwe kama ndo chance kwamba unamruhusu tu mtoto azae, ajizalie tu, hata kama kwa vile ni single mom na yeye anaweza akawa single mom. Hapana. Jambo lingine single mom unatakiwa ulitambue, najua hii safari ni ngumu na ina changamoto nyingi sana, lakini nataka tu uamini kwamba Mungu ni muweza wa yote na Mungu atakuwezesha. Hakikisha tu unaweka mategemeo yako makubwa kwa Mwenyezi Mungu. Muombe Mungu akusaidie, muombe Mungu akulinde wewe na watoto wako. Muombe Mungu aweke baraka na mkono wake katika maisha yenu, awatimidhie mahitaji yenu yote. Tunamtegemea binadamu kwa namna moja au nyingine, lakini mategemeo yetu makubwa ni lazima yawe kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Tenga muda, ongea na Mungu wako, muombe kila lile ambalo unaona linakusumbua, lolote ambalo unaona ni lizito wewe kwa ufahamu wako, kwa akili yako, muombe Mungu, kwa maana yeye ndo anaorahisisha mambo na yeye ndo anatusaidia kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kupambana, endelea kulea familia yako, fanya kazi kwa bidii, lea familia, lakini mtegemee Mungu sana sana sana. Jambo lingine unatakiwa uachilie vitu vya ndani. Kuwa single mama ni ngumu sana sana, lakini achilia vitu ambavyo umevibeba ndani yako. Ulikuwa una makasiriko, ulikuwa una chuki, ulikuwa una hasira, lakini jifunze kuachilia ili baraka zianze kuingia katika maisha yako, baraka ziingie katika moyo wako. Ukiwa wewe una amani, ukiwa wewe una afya nzuri ya akili na mwili, utaweza hata kulea hao watoto, utaweza kukaa nao vizuri. Lazima ujitengenezee mazingira kwamba usamehe, samehe tu yale yote yaliyopita. Haijalishi ulipitia wakati gani, haijalishi ulipitia hali gani ambayo ni ngumu sana, unashindwa kusamehe, lakini jifunze, muombe Mungu, mwambie nataka kusamehe, vyote hivi vitoke katika maisha yangu, na hakika vitatoka, na utaona baraka na mambo yanavyofunguka katika maisha yako. Kitu kingine, tenga muda wa kuongea na Mungu. Hakikisha unapata muda wako ambao unaongea na Mungu wako, hasa usiku, watoto wakiwa wamelala, watu wamepumzika. Muda ule unaweza ukaamka ukamwomba Mungu. Wakati wa usiku ni mzuri sana, muombe Mungu wako naye atakujibia yale yote yote ambayo unaona ni mazito na ni magumu, huwezi kuyamudu wewe mwenyewe. Muombe Mungu atakusaidia. Pia jichanganye na watu. Kwa vile wewe ni single mom, usione kama mimi, yani unaji isolate, unakaa peke yako peke yako, unakuwa na huzuni, unakuwa unaona kama vile dunia imekuacha. Hapana, changanyika na watu, maisha lazima yaendelee. You are a single mom, lakini maisha lazima yaendelee. We need people, tunahitaji watu. Utahitaji daycare kuangalizia mtoto wako, utahitaji mtu akushikie mtoto ili uweze kwenda kwenye shughuli zako mbalimbali. So changamana na watu, ukipata muda toka out, have some fun, lakini sio kupitiliza. Unajua kwamba una kiwango chako, unaweza ukatembea, ukakutana na watu, ukabadilishana mawazo ili at least na wewe akili yako iweze kukaa sawa. Usijitenge sana, hapana. So ni hayo tu, mtegemee Mungu wako, angalia familia yako, Usikate tamaa, maisha lazima yaendelee. Ulikuwa na mipango yako ya kuwa mwanamke mwenye mafanikio, mwanamke unayejiamini, so go on with that. Usikate tamaa ukarudi nyuma. You are single mom, lakini sio mwisho wa maisha. Kama mimi nimeweza na mpaka nimefikia hapa nilipo, jua kwamba na wewe unaweza tena zaidi na zaidi. So kwa wewe single mama ulioko huko nje, nataka tu nikutie moyo kwamba hii ni safari tu inayotupa uwezo wa kukua, kujifunza na kujijenga. Kwa hiyo utaona ni namna gani ulivyo na nguvu ya kupambana na changamoto mbalimbali za maisha. Kwa hiyo endelea kupambana, naamini kwamba wewe ni malkia wa kweli. Kama umeangalia video yangu mpaka hapa, na kuomba tu usiache kusubscribe na kuomba sana usubscribe katika channel yangu. Pia unaweza ukashare video hii na watu wengine sana. Pia ni zamu yako sasa, tunaomba utuandikie kwenye comment hapo, tuambie safari yako ya single mom na vipi umeweza kuovercome mpaka hapo ulipo sasa hivi, na tutakuwa na furaha sana kusikia story yako kwa ufupi. Like video hii na share na watu wengine. Bye, see you katika video nyingine.